Wema. Tukiendelea na taarifa zetu, kinyang'anyiro cha kutafuta tiketi ya mgombea wa kiti cha urais kwenye muungano wa kisiasa wa One Kenya Alliance sasa kimeanza kupamba moto. Kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi, Kalonzo Musyoka wa Wiper na Gideon Moi wa KANU wakitangaza mikakati ya kuzindua kampeni zao za urais rasmi, na hata huku baadhi ya viongozi wa chama cha Wiper wakisisitiza kwamba lazima Kalonzo awe mgombea wa kiti cha urais katika muungano huo, na endapo ataamua kumuunga mkono mgombea mwingine basi atakuwa peke yake katika safari hiyo. Murimi Mwangi na taarifa hiyo kwa kina.
One nation.
Walipoamua kuja pamoja kubuni muungano wa kisiasa, wanasiasa hawa waliahidi kufanya kila juhudi kumfikisha mmoja wao Ikulu. Na sasa kinyang'anyiro kinapoanza kunoga, nyufa zimeanza kuonekana aste aste. Wafuasi wa chama cha Wiper chake Stephen Kalonzo Musyoka wameibuka na masharti mapya katika muungano wa One Kenya Alliance.
His Excellency Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, EGH Senior Counsel, is under obligation and charge, first from voters and residents of the Lower Eastern Region and from millions of his supporters across the country, to run for the position of President of the Republic of Kenya in the next general election.
Kalonzo aliwahi kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga mwaka wa 2013 na katika uchaguzi wa mwaka 2017. Licha ya kuvunjwa kwa muungano wa NASA, zimekuwepo juhudi za hivi majuzi kwa kutanisha upya Odinga na Kalonzo pamoja na Mudavadi, Wetangula na Moi kwenye muungano mpya. Juhudi hizo zimeongozwa na Rais Uhuru Kenyatta, lakini hata kwa juhudi za Kenyatta, viongozi wa Wiper wametoa onyo.
Our people are telling us, unless you guys, you are blind, you can't expect different results from doing things the same way.
Ndio tunasema Mheshimiwa Kalonzo akiamua kwenda kwa Raila, basi sisi ataenda peke yake. Sisi wengine wetu tutafanya uamuzi wetu. Sasa hapa tutafanya uamuzi kama chama, tutafanya uamuzi individually.
Na je, huenda Kalonzo akaishia kujiunga na naibu rais William Ruto?
We are in one Kenya.
Can I just be honest with you? It can never happen. Yeah. Just be honest with you. Yeah, that can never happen.
Millions of Kenyans have stated that not everyone likes the presidency of Ruto and not everyone likes the presidency of Raila Odinga. Therefore, OKA must give a third option so that Kenyans are not tied to those two.
Chama cha ANC tayari kimetangaza azma ya Mudavadi kuwa kwenye kinyang'anyiro hicho cha urais, huku chama cha KANU kikitarajiwa kutangaza rasmi azma ya Gideon Moi.
Important.
Na mpangilio wa uteuzi wa mpeperushaji bendera ya muungano ukiwa bado haujatangazwa. Bila shaka siasa za urithi wa Kenyatta zinatarajiwa kuchacha kadri uchaguzi wa mwaka wa 2020.